Mgeni katika channel ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, naomba like, naomba comment na ushike alama ya kengele. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Mada yangu inahusu jinsi ya kusimamisha matiti na kuyajaza matiti yako kae vizuri kama dodo na kuongeza hips. Hii ni njia nyepesi sana. Vifaa ambavyo unatakiwa kuwa navyo, tafuta vitamin E, yani vitamin E, vidonge vya vitamin E. Ukikosa vidonge vya vitamin E, tafuta hata mafuta ya vitamin E ambayo yatakuwa katika chupa yoyote ile. Alafu pia tafuta Vaseline yako, lakini kwa wewe wanaweza kutumia Vaseline ambayo ina kopo lake linakuwa ni jeupe, lakini inakuwa imeandikwa Vaseline. Alafu pia tafuta jeli yako ya aloe vera, jeli ya aloe vera, au ukipata aloe vera yoyote ambao unaweza ukachukua ule ulenda yake. Hii ni jeli ya aloe vera. Alafu pia tafuta mafuta ya nazi, au kama ukikosa mafuta ya nazi ni best zaidi ukatumia mafuta ya olive oil, yani mafuta ya mzaituni. Tafuta kikopo ambacho utakuwa unatengenezea kama hiki cha kwangu ambacho natumia mara kwa mara kutengenezea dawa zangu. Tafuta kikopo ambacho kitakuwa kisafi na kizuri. Tafuta kijiko ambacho utakitumia kwa ajili ya kupimia dawa yako kila siku na muda wote. Jinsi ya kutumia: chota mafuta yako ya Vaseline kijiko kimoja kama hiki cha kwangu unavyokiona. Weka katika kikombe chako au kibakuli ambacho utakuwa unatumia wewe, pia weke vizuri. Hiyo ni kiasi cha kijiko kimoja cha mafuta. Pia chukua aloe vera jeli yako ambayo kiasi ambacho utakuwa umepima mafuta yako na kiasi cha kutumia aloe vera yako kiwe kinalingana. Mfano, ukitumia vijiko viwili vya mafuta ya mgando, pia utumie vijiko viwili vya aloe vera gel. Hii ni kipimo cha aloe vera gel ambayo nitatumia katika dawa yangu ya leo. Hakikisha unachanganya vizuri kati ya aloe vera pamoja na Vaseline yako. Changanya changanyike, pasiwe na muonekano wowote kama kuna vitu viwili vimechanganyika. Changanya hata kama kwa muda wa dakika 5 au dakika 10, uhakikishe kama mchanganyiko wako aloe vera gel pamoja na mafuta ya Vaseline yamechanganyika vizuri. Haya ni mafuta ambayo yameshachanganyika kati ya aloe vera pamoja na Vaseline kama unavyoyaona. Hii ni mchanganyiko wa aloe vera pamoja na Vaseline. Chukua kidude kimoja, yani vitamin E kidonge kimoja, kama utatumia kijiko kimoja cha mafuta ya mgando. Kama utatumia vijiko viwili, tumia vidonge viwili katika mafuta yako. Kama utatumia vijiko vitatu, tumia vidonge vitatu katika mafuta yako. Hiki ni kidonge kimoja cha mafuta na kidumbukiza katika aloe vera yangu. Changanya vizuri kati ya aloe vera pamoja na kati ya kidonge chako cha vitamin E pamoja na mchanganyiko wako wa aloe vera pamoja na mafuta. Changanya hata kama kwa muda wa dakika 5 ili mradi mchanganyiko wako uende ukae vizuri na kila kitu kiwe kimechanganyika na kusiwe na tofauti wowote. Mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri kama unavyoona. Huu ni mchanganyiko ambao nimeuchanganya kwa vitu vitatu. Uko hivi. Tumia mafuta yako ya nazi. Kama hauna mafuta ya nazi, itapendeza zaidi kutumia mafuta ya olive oil, yale ya massage. Lakini kama ukikosa mafuta ya olive oil, tumia mafuta ya nazi kama mimi ninavyotumia. Pima kijiko kimoja kutokana na size ulioanza nayo ya dawa yako. Changanya mchanganyiko wako wa mafuta yako ambayo umeyapata, umeyaweka katika dawa yako. Changanya uhakikishe imechanganyika vizuri kabisa ili uweze kutumia. Changanya kwa muda wa dakika 1 au dakika 2 kuhakikisha kuwa aloe vera gel na vitu vingine ulivyochanganya ikiwemo mafuta yamechanganyika vizuri. Huu ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata Baada ya kuchanganya kila kitu. Jinsi ya kutumia sasa. Hapa nimeweza kuchanganya kila kitu, kwa hiyo inaonyesha jinsi ya kutumia dawa yako ya kusimamisha matiti pamoja na kupata hips. Kama unapaka katika titi au katika maziwa, hakikisha unapaka kama hivi. Upake kurudi juu, au unaweza kutumia kama mafuta ya kawaida kabisa ya kupaka katika mwili wako. Pia unajimassage vizuri katika maziwa yako ili kuweza kusimamisha maziwa. Kumassage kwenyewe una massage kama vile unasimamisha titi, yani una massage kutoka chini kuja juu. Pia kama kwenye hips unachukua mafuta yako mengi, paka eneo ambalo unataka liongezeke. Mfano unataka liongezeke kwenye hips, hips ni hili hapa. Unatakiwa upake maeneo yale na umassage kwa muda wa dakika 10 au dakika 20, au ukiweza zaidi unaweza ukamassage kwa dakika 30. Massage kwa muda, massage kwa muda, massage kwa muda. Ukimaliza hapo unaweza kukaa na mafuta yako au unaweza ukanawa baada ya dakika 30. Lakini unaweza ukatumia kama mafuta vile ya kawaida kwa ajili ya kujipaka katika mwili, wale ambao wenye ngozi kavu, ambao wanataka kuwa na ngozi laini, au ukajipaka kwenye mwili ili ngozi yako ing'ae na iwe kama glasi. Kwa sababu aloe vera gel ina vitamin ambazo zinasaidia sana kuimarisha ngozi na kufanya ngozi iwe laini na nyororo. Vitamin E inatupa nguvu. Kwa hiyo hakuna kitu hata kimoja chenye madhara kama utakitumia kwa ajili ya benefit zako. Tumia kila siku kwa muda wa wiki, alafu uje uone utapata majibu gani. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na like katika video hii na ucomment chini katika comment section. Usisahau kushika alama ya kengele.